Kwa kampeni naona mwitikio umekuwa wa tofauti, mashabiki wameitikia kwa wingi. Kwako wewe kama shabiki, hili ambalo umelifanya, unawaonaje mashabiki wa Yanga na mwitikio huu ambao wameufanya kwa kipindi hiki?
Mimi kwanza niwapongeze mashabiki wote na wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamechangia hizi tickets. Leo hii tunakwenda kuzigawa maeneo tofauti tofauti. Tumeanza kugawa klabuni tickets 300, tunakuja hapa Magufuli Bus Terminal tunagawa pia tickets kuanzia 100 na kuendelea, tegemea idadi yao, lakini hivyo tutaenda na maeneo mengine, tutaenda Mbagala, tutaenda maeneo ambayo yana watu wengi. Lengo ni moja, kuhakikisha kwamba inapofika tarehe 8 Jumamosi, basi wananchi hawa wanashuhudia timu yao ikiweza kumwadhibu Mwarabu. Tunahitaji atmosphere, tunahitaji watu wengi wawepo kwenye pale uwanjani. Lengo ni moja kwamba Mwarabu lazima afe, na ili afe lazima sisi tuhakikishe uwanja unajaa. Sasa tunapeana hamasa wenyewe kwa wenyewe. Wale ambao wako bize hawawezi kuhudhuria uwanjani, wamenunua tickets kwa ajili ya watu ambao wana nafasi ya kwenda lakini kipato hawana. Kwa hiyo leo tuko hapa Magufuli Bus Terminal. Tutatoa tickets hapa na tayari tumekwisha ongea na manager wa kituo, tumeshampatia tiketi yake. Kwa hiyo na hao wananchi wenzetu tunawapa tiketi zao ili mradi waende wakatazame mechi. Na kwa uzuri zaidi hapa wapo mpaka watani zetu, umeelewa? Kwa hiyo na wao tutawapa lengo wakaishangilie klabu ya Yanga kwa sababu ndiye bingwa wa nchi. Sasa wewe kama Mtanzania kwa nini usiishangilie klabu hii inapoenda kutetea taifa lako?
Jimmy, kuna jambo ambalo tumekuwa tukilifanya, Watanzania wamekuwa na hiyo kasumba. Unaweza kumpa mtu tiketi hapa, baadaye akajikuta yeye anaenda kuiuza. Hili umejaribu kudhibiti kwa namna yote au unatoa kwa atakayeamua kwenda aende kulingana na vile anavyofikiria?
Hapana, ukiwauliza hawa, tulitoa tangazo hapa tangu jana. Walikuwa wanatangaziwa kila wakati, wanatangaziwa kwamba leo kutakuwa na zoezi hili, na kikubwa tutaangalia mtu wa Yanga kwanza awe na, kama hana jezi manake awe na kadi ya Yanga ili tuweze kumtambua huyu kweli ni Yanga, lakini akiwa na jezi pia ni sehemu ya kumpatia tiketi. Lakini kikubwa tumewaambia hatukupi tiketi ili ukaiuze, nakupa tiketi ili uweze kuja. Kama una nafasi bora usichukue tiketi, tumpe mtu mwingine ambaye itamsaidia kwenda uwanjani. Kwa hiyo nashukuru mwamko umekuwa mkubwa na wananchi wamekubali kwamba watakuja uwanjani, ndio maana tunawapa tiketi leo.
Kwa namna sasa mwitikio huu jinsi ulivyo, unaonaje taswira ya uwanja wa Benjamin Mkapa inakujia taswira gani Jumamosi?
Uwanja unakwenda kujaa kwa sababu watu wananunua. Hizi ni tiketi chache ambazo tunatoa kama zawadi, kama sehemu ya hamasa, lakini uwanja utajaa kwa sababu wananchi wananunua tiketi. Tukienda Jangwani watu wananunua tiketi, watu wamehamasika kwa kiasi kikubwa, wanataka kwenda na wao kuwa sehemu ya historia ya klabu wakimshuhudia Mwarabu anakufa. Kwa hiyo sisi tunasema kama wewe mwananchi, hata kama ni shabiki wa timu nyingine, kama una jezi ya Yanga unatamani kuja uwanjani kuishangilia klabu ya Yanga, njoo mimi nakupatia tiketi. Hata hapa wapo mmewaona watani zetu wamekuja, tutawapa tiketi kwa sababu na wao ni Watanzania na hii ni klabu ambayo tunaamini inaenda kuwakilisha nchi na ndio mabingwa wa Tanzania. Kwa hiyo lazima uje uishangilie klabu.
Bana, shukrani na kila laheri.
Asante sana.